Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Siku ya leo ninawaleteni elimu zetu tunazoendelea kuzileta katika TV yetu hii, na siku ya leo ninataka kuwaleteni elimu ya ndoto. Elimu ya ndoto ni elimu ambayo nimekuwa nikiwaleteni kila wakati, ambazo ni ndoto mbalimbali ambazo nimeshawaeleza kwamba ndoto ni kwa ajili gani zinakuja katika ulimwengu wa ndoto, yaani zinaikuja kwa mwanadamu kupitia ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu ule mtu ambao mtu anapokuwa amelala basi analetewa ndoto katika usingizi. Kishaletewa katika usingizi, zile ndoto ni muhimu mtu akaelewa hizi ndoto ni zinaashiria nini na hizi ndoto ni za maana, zina maana gani. Sasa siku ya leo moja kwa moja ningependa niwaleteni ndoto kama za aina mbili hivi. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo mtu kama unaota umelala ukaota kwamba unakunywa maji machafu. Ukishaota kama unakunywa maji machafu, hiyo sio ishara nzuri. Inamaanisha kwamba sasa wewe unaenda kukutana na changamoto za aina mbalimbali, na changamoto hizo zinaenda kuhusiana kama ni maradhi, zinaenda kuhusiana kwamba ni kuenda kukutana na matatizo ambayo yatakusababisha wewe uweze ukapoteza nguvu zako za kupambana kutafuta uchumi. Ina maana ile ni ishara ya kwamba wewe kile kinachokufuatia hivi sasa au kile unachoenda kukutana nacho ni kile ambacho tayari kimeshaingia mwilini mwako, yaani ni tayari ni kichafu kimeingia katika mwili wako. Ndio maana unaota unakunywa maji machafu, yaani tayari kuna kitu kichafu kimeingia katika mwili wako. Na maana kama kuna kitu kichafu kimeshaingia katika mwili wako, utakutana na changamoto nyingi ambazo hizo changamoto ni changamoto za kiafya na ni changamoto za kimaradhi. Sasa ni vizuri kuweza kupambana ili changamoto hizo ziweze kukusumbua. Wakati mwingine ndoto hizi tunapokuwa tunaziota, unaweza ukaota tayari tatizo limesha kuingia katika mwili wako, tayari tatizo limesha kuingia katika mwili wako. Na kama tatizo tayari limesha kuingia katika mwili wako, ina maana kuna jinsi ya kupambana kulitoa tatizo hilo. Au ndoto hiyo ukaota, ina maana tatizo linakuja, tatizo liko njiani linakuja. Kwa hiyo ni wewe ni jinsi gani ya kupambana ili tatizo lisiweze likafika kwenye himaya yako. Kwa hiyo ndoto ukiota unakunywa maji machafu hazina ishara nzuri. Ndoto yetu ya pili kwa siku ya leo ambayo nimeamua niwaletee mbele yenu hapo ni ndoto inayohusiana kama vile umeota ukaota, kama vile umelala unaota umechomwa na mwiba, yani umechomwa na miba. Ukilala usingizini ukiota umechomwa na miba, elewa ishara yake ya hiyo ndoto ni kwamba siku za karibuni unaenda kula asala, na asala unayokwenda kula ni kupoteza pesa. Kuna kupoteza pesa kwa namna nyingi, sio vile kwamba unatembea unakuta pesa zimedondoka. Hapana, unaweza ukawa na biashara, ile biashara ukala asala. Sasa kama umekula asala katika ile biashara ambayo inakuingizia pesa, maana yake umepoteza pesa. Kwa hiyo ndoto ya kwamba umechomwa na miba, yani usiku ukalala ukaota umechomwa na miba na ukasikia uchungu, ukasikia maumivu, hiyo inaashiria kwamba unaenda kupoteza kile ulichokuwa nacho mkononi mwako, kile unachomiliki na kile kinachohusiana na pesa. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri utakuwa mmenipata vizuri na mmenielewa, na nilishawaambia ndoto zinakuja kwa mafumbo. Sasa ndoto ikija kwa mafumbo, ni wewe jinsi gani ya kufumbua yale mafumbo ili uweze ukaelewa maana halisi ya ile ndoto uliyoota. Sasa kama maana ya halisi ni kwamba umepoteza pesa, elewa kwamba umechomwa na miba na pesa itapotea na biashara itaharibika, na ikishaharibika biashara, ina maana utakuwa ndio lile lile swala la kupoteza pesa. Ndugu zanguni, Watazamaji, wafuatiliaji, wasikilizaji wa YouTube ya chaneli ya Dr. Chikalamoto, nitaendelea kuwapa elimu nyingi za ndoto, na kama wewe mwenyewe una ndoto uliokuwa nayo ambayo unataka niweze nikakutafsiria, piga namba hizo zinazopita hapo chini, na vile vile unaweza ukasubscribe ili kuna ndoto nishazielezea, zitakapokuwa zinakuja wewe mwenyewe hata ukiota unakuwa tayari umeshapata tafsiri yake. Hata kama mimi nitakuwa niko bize, wewe unakuwa tayari ushaipatia tafsiri ile ndoto na kuchukua tahadhari. Na tahadhari zipo nyingi sana. Tahadhari ni kukinga lile jambo lisikukute. Tahadhari ni kuepukana na tatizo. Kuna mambo mengine si mpaka utibiwe. Kama ndoto umepata tafsiri yake, unaepukana. Kama itakiwa unafanya biashara, unajua hii ndoto inaashiria kwenda kuharibu biashara yangu, unaachana na ile biashara na yule mtu ambaye unashirikiana au unataka kufanya naye biashara, unaachana naye. Kwa hiyo haina haja ya vitu vingine kwenda mpaka utibiwe. Ni wewe mwenyewe kujua kwamba hii nimekatazwa, mimi natakiwa nipite njia hii, nisipite hii njia ya miba, nipite hii njia ambayo iko safi, haina vikwazo vyovyote. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana, asante sana.